Watoto wako, bwana yako, bibi yako hawataamini wokovu yako mpaka waone your financial freedom, you are living well. Biblia inasema ya kwamba wa masikini mtakuwa tu nao, upende usipende. So ni wewe uamue ya kwamba I will not be poor. Nataka unipate. Mambo ya kutajirika na kubarikiwa ni wewe mwenyewe. Nifungulie hapo hivyo. Inasema namna gani? Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Nataka usikie. Hawatakoma katika nchi milele. So whether you like it or not, they will ever be there. Kwanza ukisoma Kiingereza, hebu niwekea Kiingereza usikie. Yaani poor people will ever be, hata tuokoke, hata wote waokoke. Maana kuna mtu hata ukimwambia ile ni mlango, bado atakupinga. Kuna watu ambaye their attitude. Kuna watu ambaye hata ukimwambia pitia pande ile kuna baraka yako hapo, atakupinga, atasema najua nataka kuninyonga. Atakwambia not everybody believes. Ukiona watu wakifanya biashara, kuna mtu aliambia mtu, usiingie kwa hii biashara ujaribu. Wale ambaye waamini wanasema hapana, mimi sitaki, nimewahi umia. Unaleta past situation, unaleta kwa current. Unaleta kwa current. Once again, am I talking to someone? Hebu tuone vile inasema na gani? For the poor shall never cease out of the land. Hiyo ni Mungu anaongea. Shall never cease out of the land. Praise the name of Jesus. So the poor will ever be there, whether you like it or not. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Nifungulie katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu 16 na mstari wa 20. Hebu tusikie vile inasema juu ya utajiri na umaskini. Nataka tusikie. Nataka uelewe ya kwamba whether you like it or not, poverty is real. Hata mtu akikudanganya, oh hapana, ni kuzaliwa hivyo, uongo. Ni uongo. Hebu tuone vile inasema. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Even in the time of Jesus kulikuwa na maskini. Alikuwa anaitwa Lazaro. Unajua vile tajiri na Biblia inasema kwamba ukisoma huko mbele, Biblia inasema tajiri alipokufa akaenda katika moto wa milele na milele. Alafu Biblia inasema kwamba naye maskini akaenda kifuani cha Ibrahimu. What does it mean? Unaweza kuwa masikini na umeokoka na uende mbinguni na umaskini yako. Nataka upate revelation. Unaweza kuwa umeokoka, sio kusema jueni maskini wewe hujaokoka. Hapana. Kwanza unaweza kuwa mwokovu mzuri sana, umejazwa roho. Mpaka uende mbinguni ukiwa masikini. Mpaka Biblia inasema kwamba mpaka alienda kwa kifua ya Ibrahimu. Inua mikono juu, sema nakataa roho ya umaskini. Ukisikia unashindwa kuomba unajua inakataa. Inua mikono juu, sema nakataa roho ya umaskini. Halo, guza neighbor mwambie kataa umaskini wewe. Aguza yeye, hapana kaa na mtu na umwambie, mwambie kataa roho ya umaskini wewe. Are you there? Praise the name of Jesus. Maana Biblia inasema kwamba maskini watakuwemo tu. Alafu inasema namna gani? Na maskini moja jina lake Lazaro. Huyu ni Yesu anapeana kisa. Na Biblia inasema kwamba Lazaro alipokufa alienda kwa kifua Ibrahimu. Imagine even hata mbinguni maskini hana mahali ya kukaa. Angalia mtu mwambie acha kujitukuza na hiyo maskini ukisema oh nini. Nataka unisikie. Am I talking to someone? Am I helping somebody? Unajua kuna kitu watu hawajaijua. Wakati Biblia inasema matajiri wataingia mbinguni, sio matajiri wa mali ya Mungu, hapana, ni matajiri waliojitajirisha kwa roho ya dunia. Watu ambaye money is their god, wealth is their god. Hao ndio Mungu anaongea juu yao. But as long as you are blessed, nilikwambia you must know why you are being blessed. Andika number one, why God is blessing you. Number one, so that you may live in joy. Kitu ya kwanza inafanya Mungu akubariki ndio uishi na furaha. Luka chapter 1 verse 70 kwenda mpaka 73 inasema na kukomboa ili unitumikie ukiwa na amani. So I'm blessing you so that you may serve God in joy. Si ati ukija kanisa unakuja na hasira na uchungu, deni, nini? Hapana. Number two, so that you may serve God with your resources. So that you may serve God with your resources. Hiyo kitu Mungu amekupea. Biblia inasema namna gani? Wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, Biblia inasema kwamba Farao alikuwa amesema muende bila mali.
Musa alimwambiaje? Hiyo vitu Mungu anaitaka kwa sababu ya dhabihu. So Mungu anakupea mali so that upate ya kumtolea dhabihu, so that upate ya kujenga ufalme wake, so that upate ya kujenga ufalme wake. We are the kingdom builder. Si ndio tunajenga ufalme wa Mungu. Hakuna malaika atakuja hapo uone ameleta simiti lori mzima imeanguka hapo. Hata sasa tuone simiti zimeanguka pale, ta ta ta, ta. Tunatoroka wote. Because that abnormal. That's abnormal. Kuna vitu ni sisi wenyewe tutafanya. So wewe kama hutabarikiwa with that mentality. Andika number 3, for your family. Mungu anakubariki kwa sababu ya familia yako. Watoto wako, bwana yako, bibi yako hawataamini wokovu yako mpaka waone your financial freedom. You are living well. You are living well. Kuna mtu hata okoka kwenyu mpaka aone vile Mungu anakufanyia. Kuna, I'm telling the truth. Kuna mtu hata sikia huyo Mungu unamueleza hawezi elewa. Hata umwambie wacha nikwambie, hawezi elewa. But akiona Mungu anakuinua, ndio yeye anakuinua. So some of us, wewe kutoinuka kwako ni kizuizi kwa boma yenu. Wewe ndio unazuia wokovu kwenyu. Because watu wako na swali wanauliza, huyo Mungu wenye unatumikia, what is he doing in your life? Hivyo ndio watu wanauliza. You must show people what God is doing. Hata Petero mwenyewe akauliza Yesu, tumekufuata utapata nini? Akamwambia mara 100 hapa duniani na mbinguni. So kumaanisha kuna vitu hapa lazima tukue nazo. Na za mbinguni lazima tukue. Am I talking to somebody? Praise the name of Jesus. Mungu hataki ukimtumikia uwe na kitu inakusumbua akili. Ati unajua sasa, si unajua kuna mtu leo hajakuja hapa juu kazi ambayo ameandikwa haimruhusu. Is it so? So wewe unafikiri ni Mungu? Si Mungu anataka tubarikiwe tuajiri watu. Am I talking to somebody? Praise the name of Jesus. Nifungulie katika kitabu cha Proverbs 19 verse 17. Hebu tusikie vile inasema, alafu tuende ingine moja, alafu nikupee mambo ingine mbili tatu. Nataka uandike hapo wakati tunaandika hapo. Spiritual problem can only be dealt in it with a spiritual man. Shida ya kiroho inapambanagwa nayo kiroho. Kama hiyo shida yako ya pesa, that is why kando na kuombea hii kitu, lazima ni tuombe tutoe visirani na mikosi na mapepo yote imefuga pesa. Because shida ya kiroho inatatuliwa kwa kiroho. Nataka unisikize. Shida ya kiroho inatatuliwa kwa kiroho. Spiritual problem can only be solved in a spiritual manner. You can't solve. Hebu tuone hapo inasema namna gani? Inasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Yaani mpaka Mungu anasema masikini ni wake. When you become so poor, you belong to God. Mpaka mtu akikuhurumia ni deni ameweka kwa Mungu. Na hiyo ndio naona Wahindi na Waarabu na Waislamu wanafanyaga. Umeigundua wanasaidiaga sana watu wenye wanapenda Mungu. Ukiwaambia oh napenda Yesu, niko njaa, unapewa unga mingi uende ukule. Wewe bila kujua. Na watu so hao watu hatuwezi watoa. Hata ushinde ukisema Holy Ghost fire, you can't take them anywhere. You can't take them anywhere. Wale ambaye mmeona duka za Wahindi, duka za nini, every Friday wanakuaga na unga wametoa. Nani ameiona vitu kama hiyo? Mimi nimeifanya duka ya mtu mmoja tajiri. Every Friday tulikuwa tunataka, ilikuwa ya kuuza, ilikuwa inaitwa kitchenware. Kitchenware ni mabakuli, masahani, masufuria, mitungi, mathamosi. Sasa every Friday nilikuwa tunataka ugabili, bero mbili tunaweka hapo. Mtu akikuja mwenye amelala njaa anapewa uga, anapewa uga, anapewa uga, anapewa uga. Nani ameifanya kwa Wahindi ama kwa nini akaona vitu kama hiyo? Umeiona? Wengine hamjaiona? Okay, nani amekaa karibu na hao watu wakaona wakifanya hivi? Okay, what's good. Watu hawajaijua. Huyo mtu ananunua hivi vitu anasema Mungu unipe nguvu kwa hii mji, na huyo mtu akienda na hii uga aende na shida yangu. Ndio naona hawa watu wa kuomba uga wakakule, hakuna siku watapata. Hujanipata? Hakuna siku watapata. Ama nani hujaigundua they are ever there begging mpaka anazeeka. Maana ule mtu wewe unakula uga unafikiri ni uga, ni shida ule mtu unakula. Ni shida ule mtu unakula. Am I talking someone? Am I helping someone? Inua mikono juu, sema nakataa umaskini. Are you there? Nifungulia kitabu cha Mhubiri 7 mstari wake wa 12. Mhubiri 7 mstari wake ni wa 12. Inasema namna gani? Inasemaje? Aha. Fungua hapo chap chap. Aha. Kwa Maana hekima ni ulinzi kama vile fedha iliyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humuhifadhi yeye aliye nayo. Tufungulia Kiingereza, tufungulia Kiingereza. Tunaona wisdom and money inashikanishwa. Wisdom is a defense. Nataka uone, for wisdom is a defense and money is a wisdom is a money is a defense. It's a defense. So money is power. So wale ambayo unasemaga Holy Ghost fire, devil you are liar. Na wacha nikuambie siri. Hebu andika hii verse na nifunguliwe. Nataka uangalie hapa. Deuteronomy 15, Deuteronomy 8, 28 verse 15. If you don't deal with the demonic power, it will overtake you. Kukuovertake ni kumaanisha wewe uteseke na itese watoto wako. Watoto wako wasipodeal naye itese wajukuu yako. That's how spiritual is. That is why kuna maroho zingine unaiamulia kama mbaya mbaya. Hii wiki silali napigana hii pepo. Hiyo roho yenye nakataaga utoe fungu la 10, inajua ukitoa fungu la 10 utavunja meno ya umaskini. Kuna meno za umaskini zinavunjagwa, meno za umaskini zinavunjagwa na dhabihu na fungu la 10. Meno za umaskini ni meno, ni kitu kimekuuma na sio kitu mchezo. Inasema namna gani? Hebu tuone Deuteronomy 28 verse 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizao hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Hebu nifungulie ya Kiingereza. Kiingereza, ya Kiingereza, ya Kiingereza. Nataka hiyo verse ya mwisho. Hiyo verse ya mwisho. Nataka uangalie hapo, angalia hapa. But all these such curses shall come upon you and overtake. Kukuovertake ni kumaanisha iende kwa next generation. Yaani hiyo roho itatoka kwako iende kwa watoto wako. Watoto wako wasipodili nayo iende kwa wajukuu wako. That is why kuna vitu lazima useme hii lazima ivunjike. Weka mikono juu, sema laana umaskini, sema roho ya umaskini, sema mapepo ya umaskini, sema madhabahu ya umaskini, sema maagano ya umaskini kwa maisha yangu, kutoka kwa mama yangu, kutoka kwa baba yangu, kwa jina la Yesu. Fire, vunjika, vunja mara saba. Fire, vunjika, fire, vunjika, fire, vunjika,